Mimi nitasoma na nyinyi utafuatisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsul awwalu huruful hijail mufrada. Ad-darsul awwalu huruful hijail mufrada. Alif, ba. Kila chumba kuna herufi moja na jina la hiyo herufi limewekwa juu. Ukiangalia kwenye chumba kuna herufi na juu kuna maneno. Hayo maneno ndiyo jina la herufi hiyo. Mmeliona eh? Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, sad, dad. Hiyo herufi inatoka upande mmoja wa mashavu. Hiyo dad imo itoe kushoto au kulia. Dad. Wengi wenu hamuwezi. Nasema wala zwalin, kuna maimamu wala zwa. Sasa hapo hakuna Fatiha hapo. Wala zwa, sio kumfuata. Wala dha, dha kutoka upande wa kushoto au kulia. Na aliyekuwa mfasaha zaidi wa kuitoa hiyo herufi alikuwa ni Mtume, akiwashinda Makoreishi wote. Na kwa ugumu wa herufi hii lugha ya Kiarabu ikiitwa lughatu dhad, lugha ya dhad, sababu ya ugumu wake. Kusema hivyo haina maana wewe utashindwa, utaweza. Kila ukijaribu aweza. Wengine huchukua kioo kabisa akatazame mashavu yake dad, lakini usipeleke kichwa. Ongeza dad, usifuatishe kichwa, ni ulimi tu, kichwa kitulie hapo hapo. Haya, tunarejea tena sad, dad, ta, dha. Hiyo dha, ulimi unachomoza hapa mbele kidogo, aliyakuwa mashavu yanasukuma pumzi ndani, upepo. Ulimi unachomoza kidogo mbele hapa, sawa eh? Dha, ain, ghain, fa, qaf. Qaf nzito ya kooni. Qaf, kaf. Hii kafu ya kawaida natoka eneo la kinywa, kafu, wala sio kiafu, ni kafu. Lam, mim, nun, waw, ha, hamza, ya, ya. Zimewekwa ya mbili mwisho ili akuonyeshe wewe aina za muandiko wake. Inawezekana ikaandikwa kwa mwandiko huu au mwandiko huu, uzoee. Hiyo ni darasa ya mwanzo, tuisome kwa pamoja sasa. Tuanze bismillah. Ad-darsul awwalu huruful hijail mufrada. Alif, ba, ta, tha, Jim, Ha, Kha, Dal, Dhal, Ra, Za, Sin, Shin, Sad, Dad, Ta, Dha, Ain, Ghain, Fa, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ha, Hamza, Ya, Ya. Kwa faida tu kwa wale ambao watakuwa wanawafundisha watoto au walimu wa madrasa, mwanafunzi ahakikishe ameelewa kila herufi kuitoa mahala pake. Akishaelewa herufi kuzitoa mahala pake, basi amfanyie ikhtibari. Ikhtibari maana yake ni mtihani, amjaribu, je, ameelewa au amekariri? Kuna wengine wamekariri na kuhifadhi lakini hajaelewa. Mtihani, wewe ni mwalimu, kuna njia nyingi. Iwezekana ukamwonyesha herufi yoyote katika hizi asome tena kwa haraka. Baada ya kuweka kidole chako tu asome hapo hapo, asifikirie. Akianza kufikiria huyu bado darasa hajalielewa. Ukiweka kidole asoma tofauti. Lakini vile vile katika aina za mitihani ni kumwanzisha chini huko kwenye ya, atoke huko chini aje juu kwenye alif, kwa maana ya reverse sasa. Pia kumwanzisha upande wa kulia kwenye alif kuja hivi kuteremka, alif, ha, za, ta, toka juu kuja hivi, toka kulia kwenda kushoto, toka kushoto kwenda kulia, hadi umuhisi sasa hakuna herufi inamtatiza, ndio unamuingiza darasa ya pili. Kinyume na hivyo, ukiona anafikiria sana, kuna herufi hazipati vyema, usimfanyie haraka. Ana umri mkubwa sana wa kusoma, bado ni mdogo, hana haraka. Kwa usimwahishe kwenda madarasa ya mbele hali ya kuwa nyuma hajaelewa. Kazi itakukuta wewe huko mbele, atakwama, itakubidi umrejeshe nyuma. Ni muda mwingine huo sasa, ushampotezea umri. Tumeelewa? Sisi watu wazima bila shaka tunazielewa hizo. Sisi tunaingia darasa ya pili. Ad-darsu thani huruful hijai murakkaba. Huruful hijai murakkaba. Hii darasa ya pili, tukisema huruful hijai murakkaba, maana yake herufi au alfabeti zilizopandanishwa. Huruful hijai maana yake alfabeti zile za Kiarabu, almurakkaba zilizopandanishwa, ziko mbili mbili, tatu tatu, ndani ya chumba kimoja. Ni tofauti ya darasa ya mwanzo, huruful hijai almufrada, alfabeti zilizowekwa moja moja, ndani ya kila chumba kuna herufi moja. Darasa ya pili zimepandanishwa, zimechanganywa, mbili tatu, ndo almurakkaba. Ad-darsu thani huruful hijai almurakkaba. Alif, lam, alif, lam, alif, ba, alif, lam, alif, lam, lam, alif, lam, ha, lam, alif, ba, lam, ba. Herufi ngapi hizo? Tatu. Na rangi ndio inatofautisha. Ndio tuone umuhimu wa kuwa na kitabu cha rangi sasa. Kwa kutofautishwa kwake ni kwa hizo rangi. Ba, lam, ba, kaf, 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 ba, kaf, ba, Kaf alif, kaf alif, ba kaf ta, ta kaf tha, ba ta tha, nun ya, ba alif, nun alif, ta alif, ya alif, tha alif, ba sin, ya sin, nun sin, ta sin, tha sin, tha jim, ta ha, nun kha, ya ha, ba jim, ya mim, ba mim, nun mim, ta mim, tha mim, ba ya, ya ya, nun ya, ta ya, tha ya, nun ba lam, ta nun lam, ba ya lam, ya ta lam, tha tha lam, nun ba nun. Hiyo ni peji moja ya darasa ya pili. Tuanzeni kwa pamoja juu hadi hapo. Ad-darsu thani.
Hurufu al-hijai al-murakkaba. Alif, lam, alif, lam, alif, ta, alif, lam, alif, lam, lam, alif, lam, ha, lam, alif, ta, lam, la, kaf, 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 ta, kaf, ta, kaf, alif, kaf, alif, ta, kaf, ta, ta, kaf, ta, ba, ta, ta, nun, ya, ta, alif, nun, alif, ta, alif, ya, alif, ta, alif, ba, sin, ya, sin, nun, sin, ta, sin, ta, sin, ta, jim, ta, ha, nun, kha, ya, ha, ba, jim, ya, mim, ba,
Tuendelee upande wa pili sasa. Ba nun nun, ta ya nun, ya ta nun, tha tha nun, jim, ha, kha, ha tha, kha ba, jim ta, ta ha ta, ya jim ba, ba kha ta, ta ha. Kuna tofauti ndogo kati ya ta hiyo na ha. Mwandiko ni ule ule duara, lakini juu kuna nukta mbili itakuwa ni ta, isipokuwa na nukta mbili itakuwa ni ha. Tunaendelea. Ba ta, ya ha, ta ha, nun ta, ha, ya ha ba, ba ha alif, ba ha mim, dal, dhal, jim dal, kha dhal, ra za, jim ra, kha za, ra za. Kuna tofauti ya za na dhal. Dhal unatoa ulimi nje, tena unaushika kwa meno yako ya mbele. Dhal mwisho kuna l, lakini za hautoi ulimi, unabana meno tu. Za na kuna dhal, ni tofauti. Dhal mwenziwe ni dal, za mwenziwe ni ra. Sawa? Za ya ra ta za sin shin sin lam shin lam sad dad ta dha sad ba ta ba dad alif dha alif ain ghain hamza ain za ghain ra sad ain dad ghain ba ain dal ta ghain dhal hamza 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 fa. Hizi zote tatu hapa ni hamza. Herufi yoyote ikikaliwa na kibichwa cha hamza juu, hiyo ni hamza. Yaani ile herufi chini inakufa, inasomeka hamza. Herufi yoyote juu yake kikikaa kichwa cha hamza, hiyo herufi inakufa.
Itasomeka ile hamza iliyopo juu. Sawa? Kwa hapa tumeona kuna alif lakini juu kuna hamza, hatusomi alif, tutasema hamza. Pia tumeona wau lakini juu kuna hamza, hatutasoma wau, tutasema hamza. Pia tumeona ya, juu kuna hamza, sio ya tena, hiyo ni hamza. Tumeelewana? Tunaendelea upande wa pili. Qaf, waw, qaf, waw, fa, waw, fa, qaf, lam, qaf, fa, lam, ya, fa, mim, mim, ha, mim, lam, mim. Nimekumbuka kitu hapa. Kuna ule usomaji wa zamani ule wa wazee wakisoma alif, b, t, f, jim, he, ndio si ndio hivyo? Sasa ukisema he hapa utasomaje? Kabla huu mstari wa chini wa mwisho hapa tuliposema hamim, kwa mfumo ule kule utasomaje? He mim itakuwa Qur'ani ya wapi? Kwenye Qur'ani ukisoma hamim, hatusomi he mim, sawa? Kwa usomaji ule utakuwa haupo sawa na unampa tabu mwanafunzi. Ushamzoesha he kaida nzima, akija kwenye Qur'an ambapo sio he ni ha, kuna kazi ya kumrekebisha. Lakini ukimfundisha Nurania tokea anaanza ni ha, akija kwenye Qur'ani hatosema he, ni ile ile uliyomfundisha wewe. Kwa hii kaida inaendana sawa na mfumo wa Qur'ani hata katika utamkaji wake. Atuendelee sasa. Lam mim ta mim ta mim ta. Turudi tusome kwa pamoja ule upande wa pili tuliouanza sasa wa darasa hii ya pili, upande wa pili tuanzeni kwa pamoja.
Ba nun nun, ta ya nun, ya ta nun, ta ta nun, jim, ha, kha, ha ta, kha ba, jim ta, ta ha ta, ya jim ba, ba kha ta, ta, ha, ba ta, ya ha, ta ha, nun ta, ha, ya ha ba, ba ha alif, ta ha mim, dal, dal, jim dal, kha zal, ra, za, jim ra, kha za, ra, za, ya ra, ta za, sin, shin, sin lam, shin lam, sad, ضاد, ta, dha, sad ba, ta ba, ضاد alif, ra alif, ain, ghain, hamza, ain za, ghain ra, sad ain, ضاد ghain, ba ain dal, ta ghain dal, hamza, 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 ba, qaf, waw, qaf, waw,
Darasa hii ya pili, katika vitu ambavyo anatakiwa afahamu mwanafunzi anayefundishwa, hasa watoto, kuweza kufahamu miandiko ya herufi moja kwa namna tofauti. Baadhi ya sehemu tunapita herufi moja lakini imeandikwa kwa miandiko tofauti. Kwa mwanafunzi anatakiwa afahamu kwamba mimi yawezekana ikaja kwa umbo hili au kwa umbo jingine. Ndio faida kubwa ya darasa hii. Hii ha yawezekana ikaja kwa shakli hii au ikaja kwa shakli hii. Vile vile kuweza kupambanua herufi zinapochanganywa. Herufi ni tatu, awe na uwezo wa kupambanua kila moja kwamba hii ni tha, hii ni ba na hii ni lam. Zikichanganywa zinakuwa kadhaa, anasoma kwa vile inavyotakiwa. Akiweza hivyo mwanafunzi unamuondosha hapo, unampeleka darasa ya tatu. Sawa. Ad-darsu thalith,